Indeed, and thank you to Elvis there. Let's now take you to Nakuru County, and a family in Engashura Bahati has known no peace for the last 3 weeks. This is after their two kids, aged 37 and 39, went missing without a trace. Moses Kamau, who was a businessman, and his brother Joseph Ngugi, a teacher, are said to have been in the company of an unknown third person. The family has been fruitlessly combing morgues and hospitals. Now, Alan Ochende captured the search at the vast Menengai crater in our reports.
Jehova Mungu wa mbinguni.
At exactly 10 in the morning, Joel Theuri leads family and friends of Moses Kamau and Joseph Ngugi in prayers before embarking on the treacherous journey to try and search for the two whose whereabouts remain unknown for 3 weeks now. A couple of minutes later, they embark on the search mission in the vast valley at the foot of the Menengai crater. According to Joel, Kamau and Ngugi went missing and their mobile phones went off on the same day of 21st last month. Joel claims the duo was in the company of another unidentified person who called Kamau's wife on the fateful day.
Kuna wakati bibi yake ule mdogo alipiga simu na akawauliza wako wapi. Ule ambaye alipigiwa simu anaitwa Kamau akasema ya kwamba wako mahali kwa hoteli na wako watatu. So walisema ya kwamba tuko watatu, tuko mimi na ndugu yangu na huyu watatu hakusema jina yake. So inaonekana ni kama biashara walikuwa pamoja wakiwa watu kadhaa.
37-year-old Joseph Ngugi was a teacher at Kijabe Girls Secondary School, while Moses Kamau was a businessman. Their disappearance giving family and friends sleepless nights, and despite reporting the matter at the Bahati and Central Police stations, they have been gathering in tents to comb the valley.
Tumejaribu kuingia mpaka mochari za hii area, mahospitali, na hatujapata chochote.
The vast hilly valley at the Menengai crater, they say, has been a dumping site of persons who go missing and get murdered.
Hapa kuna historia ya kwamba most of the watu ambao huwa wanaenda mahali wanapata janga ama wanapata kuuawa, mostly huwa wanatupwa hapa. Na kwa maana hawa watu tumewatafuta kwa simu, tumejaribu kuwa trace, lakini simu zao zimeenda mteja. So tuna suspect ya kwamba maybe wanaweza kuwa wameuawa na wamekuja wametupwa hapa.
Tuna historia kidogo ya hii Menengai, watu huwa wanatupwa. Na ndio maana tukafikiria tuje tu tuangalie angalau roho zetu zitulie kama familia na kama majirani wetu bado watulie, juu hata nao wameshikwa na hili janga tu bado.
Wanaweza kuwa wamefungwa, wametupwa na huku, wamenyang'anywa simu zao na labda wana mawasiliano, tukaamua tukuje tuwatafute.
Whether dead or alive.